Haijalishi ya kwamba hata kama umepita kwenye vipindi vya kukukatisha tamaa, wakati mwingine amini ya kwamba bado Mungu yuko pamoja na wewe. Wakati mwingine hata kama mambo hayaendi kama yalivyokuwa yanaenda, lakini bado amini ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, naweza kukuambia kwamba Mungu anakupenda, Mungu ananipenda, Mungu anatupenda sote, na hata sasa anatupenda. Ni upendo wake uliotuleta katika muda huu na kusanyiko hili la maombi haya ambayo Bwana ametupa kuweza kumlingana kila wakati tunapokuwa tunapata nafasi kama hizi. Niliwahi kuzungumza sentensi moja nikasema ya kwamba wakati mwingine jaribu kufikiri, una rafiki ya kwako ambaye yeye haamini unachokiamini, manake yuko upande wa ufalme wa giza. Alafu muda kama huu kuanzia saa 8, saa 9, saa 10, yeye yuko kwenye mishemishe zake za kuanga, alafu anarudi kazini akiwa very strong. Why not us? Kwenye saa moja machoni pa Bwana, ili kuvuruga na kuvunja kila mipango walio nayo. Nataka niweze kukwambia kwamba eneo mojawapo ambalo linaloweza kutufanya tukawa salama ni maombi. Kuna hila nyingi sana, kuna mipango mingi sana, kuna uharibifu mwingi sana. Pasipo Mungu sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Mimi ni Mwalimu Renard Mlawi ninayekuletea ibada hii ya maombi katika siku hii ya leo ambayo Bwana ameweza kuifanya kwa ajili ya kwako. Ni kumiliki malango, lakini mzaliwa wa kwanza katika hatima za wengi. Mzaliwa wa kwanza katika hatima za wengi. Mzaliwa wa kwanza na hatima za wengi, mmojawapo ni mimi, mmojawapo ni wewe, na mmojawapo ni wale wengine ambao ni ndugu zetu ambao tunatakiwa tuweze kuomba ili tuweze kufikia hatima, ili mambo yaweze kufanyika yale ambayo Mungu amekusudia tuweze kufanya katika siku hii ya leo. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, natamani sana leo tuombe. Natamani sana leo tuombe. Tuombe ili Bwana aweze kutusaidia mapema kabisa kufikia mahali ambapo Mungu yalipokusudia tuweze kufika. Tuna kila sababu ya kuendelea kumtukuza Mungu anayeishi, Mungu asiyelala, Mungu asiyesinzia usiku wala mchana, kuendelea kumkumbusha yale ambayo ni hoja za kwetu. Maandiko yanasema katika kinywa cha nabii Isaya, Mungu anamwambia kwamba njoo tuhojiane, eleza mambo yako unikumbushe ili upate kupewa haki yako. Njoo unikumbushe, eleza mambo yako, lete hoja zenye nguvu, lete hichi na kile. Una kila sababu ya kwenda mbele za Mungu. Kama neno lake lipo, tunazo hoja za kumwambia Bwana ya kwamba tunahitaji kuweza tena kuwa hivi, kuwa vile, kwa sababu neno lako limesema hivi. Mimi na jambo moja muhimu sana kabla hatujaanza kuomba na hatujasikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Tamani sana nipite pite pia kwenye ujumla jumla general, ili tuweze kupata kitu na kuweza kusogea, kwa sababu bado eneo hili ni pana sana na hili pia linahitaji umakini mkubwa wa kuweza kuomba ili tuweze kusogea mahali na mahali. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza, jana nilikwambia nina maneno matano ya kukwambia. Hayo maneno, la kwanza, amini. La pili, amini. La tatu, amini. La nne, amini. La tano, amini. Roho Mtakatifu ananiambia ongeza yawe 7. La sita, amini. La saba, amini. Kwa nini nimesema 7? Ni namba ya ukamilifu. Nami naamini kabisa ya kwamba kile ambacho ukiamua, ambacho ni cha msingi sana kwenye maisha kwako, ambacho ukiamua kabisa, kuna kitu cha tofauti ambacho kitaingia kwenye maisha kwako ambacho si wengine wanaweza kupokea, isipokuwa wanatakiwa kuingia kwenye mfumo huo ulioamua wewe kuingia, ambao ni wa imani. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, chukua nafasi hii kwa ajili ya kushare link yako na watu wawili watatu, kuambia kwamba mwalimu yuko hewani wakati huu kwa ajili ya kumlingana Bwana, kwa ajili ya kuendelea kumuinua Mungu anayeishi, Mungu anayetawala, Mungu anayemiliki, Mungu ambaye anayetupenda.
Hata sasa ameendelea kuwa mwema kwa ajili ya maisha ya kwetu. Nikuombe mtoto wa Mungu, unaweza ukashare hivyo kwa watu wengi wengi zaidi. Kuna thawabu ya kwake unapowafanya watu wengine kumjua Mungu, unapoamsha watu wengine kumtafuta Mungu, watakapompata utabaki kuwa kama ulivyokuwa. Na maandiko yanasema ya kwamba mtafuteni na nguvu zenu zote, utafuteni uso wake siku zote. Huyo ni Mungu ambaye yeye akisema huwa inakuwa, na yeye akikataa huwa inakataa. Hakuna yeyote anayeweza kupindua kile anachokisema, kwa kuwa yeye ni mwenye nguvu na mwenye uweza. Neema yake ipo juu yetu na huruma yake imeendelea kutuzunguka sisi tulio watoto wake. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, weka mkono wako kifuani, sema ninaamini katika neno la Mungu. Sema tena, ninaamini katika neno lako Mungu, na neno lako ni mkate unaohuisha maisha yangu, unaohuisha nafsi yangu. Neno lako ndilo linalobadilisha yale ambayo yamekataa kubadilika. Ninaliamini, nami naamini tena katika siku ya leo kupitia mwalimu mkuu Roho Mtakatifu, kupitia mwalimu mkuu Roho Mtakatifu utanifundisha na kunihuisha, na ndani yangu utanipa maarifa, ufahamu na hekima itakayonisaidia niwe jinsi ya kuenenda. Mungu Mtakatifu, ninaamini katika Roho Mtakatifu, ninaamini katika Yesu Kristo, ninaamini katika uweza wako, ninaamini katika vyote vilivyoko katika enzi yako, ya kwamba wewe ni Mungu, wala hakuna yeyote anayeweza kufananishwa na wewe, wala hatatokea wa kulinganishwa na wewe, wala hayupo na atakaye kuwepo. Kwa jina la Yesu Kristo ninaamini, e Mungu wangu, ya kwamba wewe ni mkuu kuliko shida niliyo nayo, wewe ni mkuu kuliko mahali ambapo ninakopita. Sita fanya tena makosa ya kukulinganisha na chochote au kulikuza jambo lolote kuliko wewe. Ninaomba rehema kwako, unisamehe wakati mwingine nilipoona tatizo lilipokuwa kuu kuliko wewe. Ninaomba unirehemu na unisamehe. Naomba unitakase kwa damu yako ya thamani. Ninapokuwa mbele za uso wako, ukanipe neema na Roho wako Mtakatifu akapate kuwa pamoja na mimi. Ni katika jina la Yesu Kristo ninakuomba nikazae matunda, na matunda hayo yapate kukaa kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako takatifu. Yesu Kristo nimeomba, ninakushukuru. Amen. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, ninaomba uungane pamoja na mimi kusoma kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 15 mstari wa 13, lakini ile Mathayo 13:24 hadi 25, nikitafuta ule mstari wa 13, kitabu kile cha Mathayo 15:13, lakini 13:25. Vyote vinahusika katika siku ya leo, lakini nitajaribu kupita kwenye maeneo mengine kuunganisha mwendelezo wa mahali tulipotoka jana, ili uweze kunielewa kile ambacho Roho Mtakatifu anataka uweze kuelewa. Tunataka kujifunza mambo ya kueleweka hapa. Kwa hiyo tega sikio lako, ukiona unasinzia tafadhali tembea tembea. Haya ni mambo yanayohitaji watu ambao wameamua kuwa na moyo mkuu. Na maandiko yanasema ya kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Imagine lisali moja katika masaa 24. Wakati mwingine tunakaa kwenye umbea masaa mawili matatu, tunapiga stori za hapa na pale, tunaperuzi kwenye mitandao. Why not kwenye maombi? Nikuombe, jitie moyo, jitie nguvu, sio vyepesi. Ninajua wakati mwingine shetani asingependa uombe kwa sababu anayajua matokeo yatakayotokea mbele yako. Wakati mwingine kaa katika utulivu, usiingie na kutoka, usiingie na kutoka. Ikiwa ya kuwa ninajua muda wa kwako, hasa watu wa saa za Afrika Mashariki, ni muda usio wa kazi. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie, na Roho Mtakatifu yuko juu yetu. Nasikia upako mali hapa wa maombi siku ya leo. Usikubali kupitwa na zile nondo ambazo Roho Mtakatifu atakazoziachilia kwa ajili ya kwako siku ya leo. Kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 13 mstari ule wa 24 na 25. Maandiko yanasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja Adui yake. Akaja adui yake. Sema akaja adui yangu. Sema akaja adui yangu. Sema akaja adui yangu. Akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Angalia pia ile kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 13, maandiko yanasemaje pale? Anasema hivi, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Ninaomba wote tuende kwa pamoja. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya neema yake Yesu Kristo ambayo inaachiliwa kwenye maisha kwetu ya kila siku. Jana Mungu alitupa neema ya kuendelea kujifunza hasa kumiliki malango. Manake ni kwamba usipojua funguo zitakazokusaidia namna ya kumiliki malango au maarifa, hasa funguo za maarifa, maana yake ni kwamba unaweza kujikuta ya kuwa hayo malango sio ya kwako, umeyafungua lakini anamiliki mtu mwingine. Ana mamlaka ya kufunga, ana mamlaka ya kufungua. Na mimi hapa nipo tayari kuendelea kukupa maarifa yatakayokuwezesha kuyamiliki malango. Sema namiliki malango ya baraka ya familia yangu. Sema namiliki malango ya kwangu ya muda, namiliki malango ya kwangu ya eneo, namiliki malango ya kwangu ya watu, namiliki malango ya familia yangu ya baraka. Sema katika jina la Yesu, malango yangu yote yabarikiwe, na kwa kuwa ni yangu, na baraka zote ziwe kwenye maisha ya kwangu. Sema amen. Mtoto wa Mungu, nataka nizungumze na wewe kitu kimoja muhimu sana ambacho kitaweza kukusaidia. Ni hivi, wakati mwingine kuna malango mengine yanashambuliwa, hasa mzaliwa wa kwanza, ambayo ili kupata upenyo wa kuweza kupitisha kitu ambacho kitachoweza kuathiri wengine au kuweza kupoteza ile identity au anwani au adresi ya familia husika. Wakati mwingine ni lazima ujue ya kuwa Mungu anahitaji mtu ili kubadilisha familia, lakini hivyo hivyo shetani anahitaji mtu ili kubadilisha familia. Anabadilisha kutoka kwenye positive kwenda kwenye negative, lakini pia shetani huyo ndiyo kazi yake kubwa, hasa akiwatafuta wazaliwa wa kwanza ili aweze kuwatumia na kuweza kufanikisha hayo yote. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unajua ya kwamba Mungu anatutoa kwenye negative kwenda kwenye positive. Kwa maana hiyo akimtumia mtu au wazaliwa wa kwanza wanaweza wakainuliwa zaidi ya mmoja, ndio wanaweza wakainuliwa kwa kulingana na specific assignment, naweza nikasema hivyo, hasa kwenye familia. Unaweza akawa mzaliwa wa kwanza yupo, lakini hakubebeshwa kitu fulani, lakini mwingine akabebeshwa kitu fulani. Hicho ambacho ndicho nachotaka uweze kunielewa. Wakati jana tulipokuwa tunazungumza juu hasa ya yale mambo au matukio ambayo mzaliwa wa kwanza anaweza kukutana nayo au anaweza kufanyika kuwa sehemu ya kuweka zuio. Tuliona jana kwamba inawezekanaje Yusufu aliweza kutoa msaada kwa ulimwengu, lakini ndugu zake waliomuuza, waliokuwa wamemkataa, wanafikia mahali ambapo wanahitaji kile ambacho Yusufu alichokuwa nacho. Kumbuka kitu ambacho nilikwambia kwamba unaweza ukamkataa mtu lakini unamhitaji. Unaweza ukamkataa mtu lakini unamhitaji. Kila mtu amebeba uhitaji wa watu wengi. Nilisema kuanguka kwa mtu mmoja ni anguko la watu wengi. Ndio maana Yesu akasema watampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Na kondoo watatawanyika, sio kondoo watatawanyika. Lengo linalowindwa ni watu wengi, sio huyo mmoja unayemwona. Huyo mmoja ndiye aliyebeba wengi. Ndio maana kuna familia zina struggle somewhere kwa sababu kuna mmoja wao aliwahi kupigwa mahali fulani. Mtoto wa Mungu, umewahi kufikiri kwa ajili ya Petro, labda Petro ambaye Yesu alimpa kanisa, alafu Yakobo ameshauawa, alafu Petro yuko gerezani. Shetani alikuwa anawinda kitu gani? Alikuwa anawinda kanisa. Hakuwa na shida na Petro, alikuwa na shida na kitu ambacho Petro alichokuwa amebeba. Na hapa acha nikwambie, kwa kumwendelezo vingine nitakuwa ninarejea mahali tulikopita jana, lakini ninachojaribu kukueleza kutokea kwenye Mathayo hii ambayo tumeisoma hapa ni kwamba watu wana asili ya Mungu kuwabebesha mbegu zilizo njema, lakini kwa wakati mwingine kila watu au kila mtu huwa ana adui wa kwake. Ndio maana nikazungumza nikasema ya kwamba ule Mathayo 13:25 nikakwambia, lakini watu walipolala akaja adui yake, akaja adui yake, akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake, akapanda magugu, akapanda kisichotakiwa kupandwa maeneo yale. Kwa hiyo unaweza ukanielewa, kuna malango ambayo adui anaweka, anayaingiza, anayapeleka au anayafikisha mahali fulani na kuwa sehemu ya kwake kimkakati. Na wakati huo unatakiwa kuelewa ya kwamba adui huwa anaandaa shambulio la kupanda vitu kadha wa kadha. Na hapa leo nitazungumza mambo kama matano, nitapita kwa haraka haraka kama dondoo tu zitakazoweza kukusaidia, nyingine kwa ajili ya Yusufu, nyingine kwa ajili ya Ibrahim, watu ambao tunaweza tukajifunza kama case study ya kwetu katika siku ya leo kwa haraka sana, ili kuweza kuona kile ambacho tunaweza kuomba katika siku ya leo. Lakini katika siku ya leo nianze kukupa uweze kujiandaa. Naomba usilale tafadhali, naomba usilale. Hakikisha ya kwamba leo tunang'oa. Leo ni siku ya kung'oa, ya kung'oa. Umeelewa ninachotaka kuzungumza eh? Ya kwamba hakikisha unang'oa kweli kweli. Ni kama maombi ya vita. Leo ni maombi ya vita, sio maombi ya kusikilizia, ni maombi ya vita. Kwa hiyo wakati mwingine andaa, utasikia nakwambia sijui andaa sadaka yako au sijui andaa hichi, hapana. Huko huko tutakuwa tuna nani mpaka tunasema amen na tunafunga. Kwa kila kitu kinaanza wakati ninapoanza kuomba. Kila kitu kinakuwa ndani yake kulingana na Roho Mtakatifu anavyokuongoza wewe. Unasikia kuwa na kuachilia sadaka tena, unasikia kufanya hichi, unasikia kufanya hichi, wewe utafanya. Lakini hatutakuwa ni maombi ambayo yatakuwa hayana stop stop, ni nani stop ambayo tunataka tushambulie. Ni maombi ya vita kwa lugha nyingine. Haya maombi ya vita nimeyatangaza leo na kesho. Ni maombi ya vita ya kuachilia, ya kuhakikisha ya kwamba malango tunayamiliki na mzaliwa wa kwanza aliye hatima ya wengi anafunguliwa. Sema amen. Kwa hiyo nataka nizungumze mambo kadhaa. Pando la adui kama shambulio, au shambulio la adui kama pando la adui, shambulio la adui kama pando kwa mzaliwa wa kwanza na kusudio lake. Na kwa mzaliwa wa kwanza na kusudio lake, kwa mzaliwa wa kwanza na kusudio lake. Jana tuliweza kuangalia mambo kadhaa machache, mengine nimekwambia kwamba nitarudia, lakini kwa msingi kabisa ya kwamba ili uweze kuelewa nia ya adui ni nini au kusudio la adui ni nini, ili uweze kuwa na ile hasira ya kuweza kuomba. Adui anaangalia kusudi alilobeba mzaliwa wa kwanza wa kwenu. Haangalii urefu wake, unene wake, alivyo, ni mwanamke, ni mwanamke. Yeye anaangalia ile kusudi alilolibeba. Sasa nataka uweze kuangalia hilo pando la adui au shambulio la adui kama pando ambalo analolielekeza kwa mzaliwa wa kwanza na kusudio lake. Naomba tuangalie eneo la kwanza. Eneo la kwanza, kwa nini anapanda hilo pando? Kwa nini anakusudia kupanda hilo pando? Maana yake ni nini? Ili asifanyike msaada nyumbani kwao au kwa ndugu zake kwa kile alichokibeba na hatima ya kuondoka kwao. Jana nilizungumzia ile eneo kwa kidogo, nilikwambia kwamba Yusufu alikuwa amebeba haki ya mzaliwa wa kwanza, na kwa maana hiyo Yusufu mahali popote alipokwenda aliondoka na kila alichokuwa nacho. Kwa maana hiyo ni kwamba walichokuwa wamekusudia wao, ambacho tunakuja kukirelate kwenye maisha yetu ya kila siku, walikuwa wamekusudia mpango, lakini haukuwa mpango ambao mara nyingine tunauzungumza kwenye maisha ya kwetu ya kila siku, ambao adui alikuwa anafikiria kwenye ubaya wenye kuweza kuwasaidia wale nduguze, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya wao nyumbani kwao kusiweze kubadilika, wasiweze kupata msaada, na kile alichokibeba Yusufu kisiweze kuweza kuwasaidia. Kwa maana hiyo, unatakiwa kujua ya kuwa kila mzaliwa wa kwanza anayeinuliwa ndani ya familia amebeba msaada kwa ndugu zake, amebeba msaada kwako, au wewe ni mzaliwa wa kwanza umebeba kitu cha kuwasaidia ndugu zako. Inawezekana ni sasa hivi au wakati unaokuja, lakini hicho kitu Mungu amekibebesha ndani yako ili kuweza kukamilisha hatima ambazo walizonazo. Kwa maana hiyo, shetani au adui anaposhambulia kwenye familia, watahakikisha ya kwamba kile cha msaada hakifanyiki huko nyumbani kwao, kinafanyika nje ya nyumbani kwao. Unaona ya kwamba Yusufu akiwa utumwani anakuwa msaada kwa Farao na nchi ya Misri, lakini hakuwa msaada kwenye nchi ya Kanaani. Na unaona njaa inaingia katika ulimwengu. Tuliangalia jana ya kwamba na Kanaani kafika na Misri kafika, lakini Misri inapata msaada, lakini Israel au Kanaani inakosa msaada. Sasa nataka uweze kunielewa kwenye hilo eneo kwamba ni kusudio mojawapo namba moja ambalo nataka tuweze kulirudia kwa makusudi ili tuweze kulielewa zaidi. Lakini kingine, wanapanda pando la chuki, pando la chuki kama shambulio la kuvunja mahusiano katikati ya ndugu, ya kuvunja mahusiano katikati ya ndugu. Yusufu na ndugu zake hawakuwa na mahusiano. Nataka uweze kunielewa kwa namna hii. Mahusiano kwa maana ya mawasiliano, kwa mawasiliano, mahusiano kwa maana ya mawasiliano. Mfano, unataka uweze kunielewa kwa nini Yusufu alipokuwa houseboy hatuoni ya kwamba akiwatafuta ndugu zake. Kwa nini Yusufu alipokuwa waziri mkuu alikuwa hawajawatafuta ndugu zake? Manake kuna mahali Yusufu alikuwa ameshikiliwa na adui ili asiweze kupitisha kile alichotakiwa kupitisha kwa ndugu zake. Lakini kwa maana gani? Kwa maana ya adui kushambulia kwenye eneo la mawasiliano. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Ilikuwaje rahisi sana mzee Yakobo kuwatuma ndugu wa Yusufu waende Misri, na wakaenda wakamletea taarifa na wakarudi, lakini ikashindikana kwa Yusufu kutuma watu waende Kanaani kutafuta ndugu zake wakati ambapo alipokuwa amepata mawasiliano. Na hapo unaweza usinielewe kitu ambacho nachotaka kuzungumza, na Mungu atusaidie sana kuweza kumwelewa Roho Mtakatifu. Ukisoma vizuri kwenye kile kitabu cha Mwanzo utakuwa unagundua ya kuwa wakati ambapo mzee Yakobo anakaribia kufariki, inatujulisha ya kuwa yeye Yusufu hakuwa na mahusiano mazuri na ndugu zake, pamoja na kwamba alikuwa amewasaidia. Na hapa niliwahi kufundisha siku moja nikakwambia kwamba usije ukafikiri ya kwamba Yusufu alikuwa hana uchungu ndani ya moyo wa kwake dhidi ya ndugu zake, kitu alichokuwa amemfanyia. Ndio maana mzee Yakobo alichokuwa anapendekeza, alichokuwa analazimisha, alichokuwa anaomba hawa ndugu wapatane. Na unaona baada ya mzee Yakobo kufa, unakuja kuona ya kwamba kile ambacho kilichokuwa kimetendeka, kile ambacho kilichokuwa kimetendeka. Ukisoma vizuri kwenye ule Mwanzo, naomba uangalie na mimi labda Mwanzo 50 mstari wa 14, labda Mwanzo 50 mstari ule wa 14. Yusufu akarudi Misri, yeye na nduguze na watu wote wametoka kwenye maziko ya baba yao waliokwenda pamoja naye kumzika babaye. Baada ya kumzika babaye, ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema. Unajua Yusufu hakuwa na shida na baba yake, lakini alikuwa na shida na nduguze. Na ndio maana walipoona ya kuwa baba yao amekufa, wanasema labda Yusufu atatuchukia.
Kwa kilichokuwa kinatembea hapo ndani ya moyo wao, kilichokuwa kinawashuhudia ni ile chuki, ni kile ambacho walichokuwa wamekifanya. Walikuwa wanafikiri kuna return. Angalia, naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Angalia mstari wa 16, wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, manake wosia. Mwambieni Yusufu hivi, naomba uachilie ndugu zako kosa la dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Yusufu akalia waliposema naye. Alikuwa analia kwa sababu gani? Uchungu, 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 uchungu. Nisikilize, hata kama ulikuwa ni mpango wa Mungu, lakini tunakuja kujua ya kwamba haukuwa mpango wa Mungu kwa namna ya wao kufikiri ni mpango wa Mungu. Wao walikuwa wamekusudia kuua kile ambacho Yusufu alichokuwa nacho. Kwa maana hiyo unakuja kuelewa uchungu wa Yusufu. Yusufu akalia waliposema naye. Angalia mstari wa 18. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguuni wakasema, tazama sisi ni watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili tokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Akawafariji na kusema nao vema. Akawafariji na kusema nao vema. Umeelewa kitu ninachotaka kuzungumza hapa? Yusufu akalia sana. Kwa nini? Alikumbuka kuna kitu alikuwa anatembea nacho. Kuna namna aliwaona nduguze kwamba sio watu ambao wanaweza wakamkusudia yaliyo mema tena, pamoja na nafasi aliyokuwa nayo. Nisikilize vizuri, hili lilikuwa ni pando la adui ili kuhakikisha kwamba mpango wa Mungu wa kuinua taifa kupitia Yusufu hausimami pamoja na nduguze. Unaelewa kabisa ya kwamba Yusufu ni mzaliwa wa kwanza, lakini kabila 12 zilitoka kwenye kiuno cha baba yake, hazikutoka kwa Yusufu peke yake. Japokuwa unakuja kuona mahali pa Ruben na wengine panakuja kuchukuliwa kwa kina Ephraim pamoja na Manase. Kuja kuangalia yale, kuja kusoma maandiko vizuri utakuja kuwa unaelewa hicho kitu ninachozungumza. Lakini nilichokuwa nachojaribu kuona hapa, kuna familia nyingi sana pando la chuki limepandwa na adui ili kuvunja mahusiano kati ya mzaliwa wa kwanza, kati ya mzaliwa wa kwanza, kati ya mzaliwa wa kwanza na nduguze. Na wakati mwingine tunaona ni vema, lakini kuna kiwango, kuna maisha ambayo walitakiwa kuwa nayo. Huko mbeleni utaweza kunielewa kitu ninachotaka kuzungumza, nazungumza kitu gani. Lakini nilichokuwa nachojaribu kuona hapa ni kwamba ni wangapi ambao wameendelea kuridhika na kutokuwa na mahusiano yaliyopo kati ya ndugu na ndugu, kati ya mtu na mtu. Adui anafurahia hapo kwa sababu anajua hakuna connection. Kwa sababu hiyo hakuwezi kuwa na mawasiliano, na kama mawasiliano yakivunjika na mahusiano yanavunjika. Mtu asiyependa kuwa na mahusiano na wewe anavunja mawasiliano na wewe. Sasa nisikilize vizuri. Unaweza ukafikiri ni kitu cha kawaida sana, lakini kuna gharama yake kubwa sana, kwa sababu kuna kitu Yusufu amekibeba, lakini hakiwezi kuwa released kwa watu wengine. Kwa kuna mahali watu watakwama, kuna mahali watu watapita kwenye utumwa fulani, itawalazimisha kuwa wakimbizi, kwa sababu kuna kitu kimewekwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukaona kitu cha namna hiyo, lakini nilichokuwa nachojaribu kuangalia kitu kingine ni kitu gani? Pando la uasherati. Pando la uasherati. Na hata wakati mwingine wakishindwa kulipanda hilo pando, watabeba maneno ya kusingiziwa.
Sasa nisikilize vizuri, nisikilize vizuri kwa makini sana, kwa makini sana. Shetani anainua watu waliobeba roho ya kufisha, ambayo wakati mwingine wanaweza wakawa wanawatafuta hawa ili kuhakikisha kwamba wanaua kile ambacho walichokibeba. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nilikutana na rafiki yangu ambaye ni mzaliwa wa kwanza na ni wa pekee, wa kiume wa pekee. Akawa anatoa ushuhuda wa mtu aliyewahi kumletea millions and millions of fedha, alafu akamwambia ya kwamba mimi natafuta tu usiku mmoja nikae na wewe. Unaweza ukafikiri ni starehe, unaweza ukafikiri ni kwamba ni upendo, unaweza ukafikiri ya kwamba ni kitu tu, lakini nataka nikwambie ya kwamba hakuwa anaelewa kile kitu. Na ghafla Roho Mtakatifu akasema na yeye, akamwambia naomba kwanza tuombe. Akamwambia no, mimi sihitaji kuomba na wewe, nahitaji kuna nini? Akasema no, kwa sababu umeshafika mpaka ofisini, naomba tuombe. Alipoomba, pepo lililipuka ndani yake likasema, yani wewe ungethubutu, wewe ulikuwa unapuputika na kila kitu ulichokuwa umebeba. Nisikilize ninachotaka kukuambia. Shetani anainua watu mpaka leo. Wake wakina Potifa wako wengi, kazi yao wamebebeshwa spiriti ambazo zitakazoua kitu ambacho wamekibeba. Ndio maana tuna watu walioinuka wengi, lakini wengine wakashuka. Tunafikiri kwamba wengine walikuwa wanatumia nguvu za giza. Nisikilize, ulikuwa ni mtego wa adui ambao waliweka mahali na wengine wakanasa. Sasa nisikilize vizuri, wakati mwingine wanapoinuliwa kitu cha kusingiziwa ni ili waweze kufanana na hicho kitu. Kuna masingizio mengine hayatakupeleka jela, ila yatatafuta moyo wako ili yaweze kupata lile neno, liweze kupata nafasi ndani yako, ili watu waje kushuhudia, hao maadui zako, hao wanaopandaga magugu waje kushuhudia, waseme ya kwamba si niliwaambia ya kwamba huyu anajifanyaga ya kwamba hivi na hivi, si unaona ni mbakaji, si unaona ya kwamba ni mzinzi, si unaona ya kwamba ni mwasherati. Umeelewa kitu nachotaka kuzungumza hapo? Unaelewa kitu nachotaka kuzungumza hapo? Manake kuna kitu ambacho shetani anachokifanya kimkakati, lakini hana shida na kitu kingine, ana shida na kitu ulichokibeba. Kwa wakati mwingine kama ukifika mzaliwa wa kwanza au ukisikia una mtoto wako anaambiwa kitu cha namna hiyo, usipojifunza kung'oa, usipojifunza kufuta hayo maneno, unaweza kujikuta ya kuwa hicho kitu baada ya muda kinatokea. Niliwahi kufundisha juu ya mwanzo. Huwa unaanzaje mwanzo wako unakuwaje? Kama unakumbuka hilo somo, nimewahi kufundisha mahali, nilifundisha kidogo kule Januari, nilikuwa nazungumza juu ya namna ya kuanza. Moja ya kitu ambacho nilikuwa nazungumza ni kwamba watu hawajawahi kujua ya kuwa mfano wa Mungu, wao ni sawa na Mungu. Wamebeba mfano, wamebeba tabia ya Mungu, sio sawa na Mungu. Wamebeba tabia ya Mungu, ingawa hawawezi kuwa sawa kama Mungu alivyo. Kile kitabu cha usije ukasema mwalimu anazungumza kitu gani, ila ukisoma kile kitabu cha Zaburi ile ya 82 mstari wa 6 anasemaje? Zaburi ya 82 ule mstari wa 6, ukisoma maandiko yako vizuri anasema, mimi nimesema ninyi ni miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Sasa nisikilize vizuri. Shetani anajua ya kuwa Mungu akisema huwa linakuwa, kwa sababu ana hiyo nguvu ya kuumba. Kwa hiyo anatumia nafasi hiyo hiyo kumtumia mtu. Anaweza akasema, anajua hilo neno litakuwa kama litashughulikiwa. Umewahi kusoma zile habari za Yoshua alipozungumza, alipoharibu mji wa Yeriko, alisema kitu gani? Alisema ya kwamba atakaye yainua malango haya afiliwe na mzaliwa wake wa kwanza, atakaye jenga kuta hizi msingi huyu afiliwe na mzaliwa wake huyu. Alafu angalia, kuna mtu akaja akajenga pale. Lile neno lilikuwa linasubiria yule mtu aje afanye, lilikuwa linalazimisha mtu afanye, lilikuwa limebeba mauti. Sasa tusiingie ndani huko sana, lakini nilichokuwa nachojaribu kuambiwa, masingizio mengine huwa yanatafuta uhalisia.
Hata kama hayapo. Ndio maana kuna watu wamenaswa. Ukisikia kiongozi wako anazungumzishwa hivyo, anaambiwa hicho, unatakiwa unaanza kuona, au ukisikia baba yako au mume wako, hutakiwi kuanza kutafuta kwamba ukweli uko wapi kwanza. Tafuta kuingia mbele za Mungu, kukanusha kwanza, alafu ndio utafute kama unataka kutafuta. Kwa wakati mwingine ukitafuta utapata. Ndio kanuni inavyosema, tafuteni nanyi mtaona. Kwa kila anayetafuta ataona. Kwa maana yake ni lazima ujifunze kujua. Wakati mwingine usitafute kwanza, omba kwanza, futa kwanza. Kuna kitu kitakachokusaidia kuweza kusogea mbele zaidi. Ng'oa hayo maneno, ni mapando ya adui, ni mapando ya adui, ni mapando ya adui. Okay, eneo jingine la nne kwa haraka, naona muda unakimbia sana, muda unakimbia sana. Eneo jingine la nne, eneo jingine la nne. Hapa Roho Mtakatifu ananikumbusha, anasema ndo maana wazaliwa wa kwanza wengi wana divorce nyingi, wanaongoza kwa divorce. Utakuta wengi wanazaa nje ya ndoa, alafu naona ni kitu cha kawaida. Sasa utabaki ukiwa unalaumu, utabaki ukiwa unanyoshea kidole, lakini haujajua kwamba kuna kitu kinatafutwa na adui pale. Kwa sababu ya kitu gani? Ili kuua kile ambacho amekibeba. Okay, eneo la nne, eneo la nne, eneo la nne. Adui anapanda, anashambulia ili kupanda mbegu ya kupageuza nyumbani kuwa mahali pa kuzikia, pasiwepo na maendeleo yoyote, pawe mahali pa kuzikia. Swali la msingi sana, swali la msingi. Kwa nini Yusufu? Kwa nini Yusufu nafasi yake ya waziri mkuu ni nafasi kubwa sana? Hukumsikia akizungumza juu ya maendeleo ya nyumbani kwake, lakini anazungumza juu ya yeye kuzikwa nyumbani kwake. Mungu tusaidie, tusaidie hapa Roho Mtakatifu, kuna vitu na utuelewesha. Nisikilize, narudia tena. Kwa nini Yusufu kwa nafasi aliyokuwa nayo hakuwa amekumbuka nyumbani kwake kupeleka maendeleo? Kanaani hakukuwa kuzuri hivyo kipindi hicho, kulikuwa ni jangwa. Na kama nduguze wametoka kule kwa njaa, manake ujue kabisa kuna watu kama walibakisha watu walikuwa wanakufa. Ni lazima uelewe kitu cha namna hiyo. Hakukuwa na kitu kilichoendelea. Okay, kwa nini hakupeleka utaratibu wa Misri wa chakula kwa ndugu zake? Akaambia okay, sasa lazima niwafundishe kitu nilichowapa mbinu hawa. Mimi nawapa akiba hii. Kwa hiyo nyie mtaitumia miaka hii 7, ikiisha kule mtatengeneza 1 2 3. Kule kutatengenezwa hivi. Unamsikia Yusufu kwenye kile kitabu cha Mwanzo. Kile kitabu cha Mwanzo ukisoma vizuri, kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 50 mstari wa 25 anasemaje? Mwanzo 20 mstari wa 25 unasemaje? Yusufu akawapisha wana wa Israeli akasema, bila shaka Mungu atawajia ninyi, nanyi mtaipandisha huko mifupa yangu. Nanyi mtaipandisha huko mifupa yangu. Sasa angalia Kutoka 13:19, wana wa Israeli wametoka Misri. Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye, maana alikuwa amewapisha sana wana wa Israeli akisema, Mungu hana budi atawajilia ninyi, nanyi mtaichukua mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. Ni hivi kilichokuwa kinatafutwa. Kwa nini kupageuza kuwa nyumbani kwao kuwa mahali pa kuzikia? Kuna connection ya kibaraka. Nisikilize vizuri, kuna muunganiko wa kibaraka wa mahali ulipozaliwa na mzaliwa wako na mzaliwa wa kwanza. Kuna kitu ambacho Mungu aliwahi kunisemesha cha ajabu sana. Mimi ni mzaliwa wa kwanza, kama ulikuwa hujui, mimi ni mzaliwa wa kwanza. Kuna vitu vingi Mungu ananisemeshaga vya ajabu sana. Na wakati mwingine nilikuwa ninachukulia kawaida pasipo kujua. Huwa ninachukuaga vipindi kadhaa, naweza nikaenda mwisho wa mwaka, naweza nikaenda katikati ya mwaka, naweza nikaenda muda wowote nikiwa na shughuli zangu maeneo karibu na nyumbani, nitaenda. Nimeona baraka nyingi sana zikifunguka ninapokwenda nyumbani. Hiki ndo kitu nachokwambia sasa uweze kunielewa. Shetani amewapoteza wazaliwa wa kwanza wengi wasifike nyumbani kwao. Na vozungumza mimi ninashuhudia kabisa kuna wazaliwa wa kwanza wengi wametoweka, hata wazazi wao hawajui mahali walipo. Wengine wanajulikana mahali walipo, lakini wana miaka 20, 15, miaka 10, miaka 5, miaka 30. Aliondoka kijana akiwa mama akiwa mjamzito fulani. Huyo kijana ameoa, hajawahi kufika nyumbani. Na unaweza ukaona ni kitu cha kawaida sana, lakini ni lazima uelewe, ni lazima uelewe kitu ambacho Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Ardhi ni eneo, ni lango. Na niliwahi kuzungumza na wewe nikakwambia kwamba malango yanafanya kazi kwa kushirikiana. Kwa maana hiyo ukija ukaangalia kitu kilichotokeaga kwa Konia kwenye ile Yeremia 22, 29 na 30, utagundua kwa nini adhabu ilipokuja ili waondoa kwenye ardhi ya kwao, nchi ilipewa maelekezo ya kuwafanya wao wawe watumwa kwenye ardhi ya kwao wasifike. Sasa kinachotokea unakuja kugundua ya kwamba kuna watu wengine mnaendaga nyumbani siku watu wamekufa. Hakunaga kinachowakusanyaga nyumbani mlipozaliwa kwa furaha. Hakuna. Sasa ni jambo ambalo unatakiwa kuweza kulielewa. Sio jambo la kulazimisha, ni jambo la kushughulikia kiroho. Kama unapita kwenye vitu vya namna hii, ni jambo la kushughulikia kiroho ili uweze kusaidiwa, ili uweze kutoka kwenye hilo eneo. Unahitaji msaada wa Mungu wa hali ya juu sana. Sababu nilikuwa naangalia kwa Yusufu, nikagundua kuna maisha ya watu wengi, nikagundua na maisha ya kwangu pia. Nakwambia ninaonaga hizo baraka, asikwambie mtu. Kama unakuwa angalia, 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 kuna utafiti ninaofanya ambao upo sasa hapa nazungumza, mimi sijui, lakini nazungumza hapa, nitakuwa nazungumza ni hivi, ni hivi. Usiniambie mambo ya ukabila kwa sababu ipo kibiblia. Angalia ile Hesabu kwanza, alafu nikueleze kitu nachotaka kuzungumza hapa. Hesabu 36 mstari wa 7. Hesabu 36 mstari wa 7. Anasema hivi: hivyo hapana urithi wowote wa wana wa Israeli utakaotoka kabila hii kwenda kabila hii, kwa kuwa wana wa Israeli watashikamana kila mtu na urithi wa kabila ya baba zake. Nataka unielewe kitu cha namna hii. Kila kabila Mungu amewapa urithi wao. Maana yake kuna kitu kinachowatambulisha. Kuna kitu anachotaka kuwatambulisha. Umewahi kuuliza kwa nini kwa kadri? Sasa mimi nitazungumza labda kwa kabila langu, labda kwa sababu ninalifahamu. Sasa sizungumzi issue ya ukabila, lakini nataka uweze kunielewa. Kuna urithi unaoona unaoondoka siku baada ya siku, miaka baada ya miaka, ambao haukuwepo hapo kwanza. Umewahi kujiuliza kwa nini kuna watu ni maarufu maeneo mengine, lakini kwake alikozaliwa hakuna kitu kinachofanana na kile kinachompa umaarufu kwenye lile eneo?
Okay, sahihi kabisa, sahihi kabisa. Labda niongee vizuri. Hii ni Biblia, ni kitabu cha maisha kinachozungumza maisha. Umewahi kujiuliza, nizungumze kwa mfano watu wa kaskazini walivyo, sifa yao mnawajua. Zamani miaka ilivyokuwa inaenda, wengi wao walikuwa wanakumbuka nyumbani. Hii nazungumza kwa sababu ninaona jinsi hali ilivyo, wanakumbuka nyumbani. Lakini umewahi kufuatilia sasa hivi, sasa nazungumza Wachaga kwa mfano. Sasa wewe ninaangalia kama ni Mnyiramba, kama ni Mkuria, kuna kitu, kuna utamaduni, kuna urithi ambao mlikuwa nao. Urithi una tabia. Sasa najaribu kuangalia kitu cha namna hiyo. Ukirudi kaskazini sasa hivi, maeneo mengi yamezima. Kilimanjaro ya sasa sio Kilimanjaro ya zamani. Kuna maeneo miaka na miaka yako vile vile, hayabadiliki. Nenda kwenye mkoa unaotoka, angalia. Alafu angalia idadi ya watu ambao unajua. Mfano sasa mimi nimezungumza, kila mtu ana kabila ya kwake hapa najua. Angalie ni wangapi wanaofikirigi kurudi kwenye mikoa yao kwa ajili ya maendeleo. Ni wangapi wanaofikiri? Ni wangapi wanaofikiri? Ni wangapi wanaofikiri? Watu wengine wanazungumza sentensi ngumu, wako tayari kwa ajili ya kufanya kitu hicho mahali pengine. Sio vibaya kufanya huko, lakini kwa nini nyumbani wamekukataa? Simaanishi wote, lakini asilimia kubwa. Angalia na vizazi vinavyokuja navyo vinarithi kitu gani? Vinarithi kile kitu ambacho alichokuwa nacho. Kwa hiyo tunategemea baada, kama watu wengi hawajaelewa juu ya hichi kitu, baada ya miaka mingi inayokuja, kuna maeneo ya nyumbani ambako watu wengi walikotoka yatakuwa magofu, hakutakuwa na maendeleo. Ni kitu gani kinamfanya baba mzuri hapa mjini kuwa na investment kubwa sana za mabilioni ya shilingi, lakini nyumbani kwake amebanwa? Watu wanaofanya kitu cha maendeleo nyumbani kwao ni watu waliopitia kwenye hii kozi ya kufunguliwa. Kitu gani kinachoweza okay, umewahi kujiuliza kwa nini vikundi vingi, wengine mnajua mnaanzishaga vikundi wanaotokea Musoma mjini, wanaotokea Musoma tukutane sehemu fulani. Kwa nini idadi ya hao watu hailingani na watu ambao walioko? Kwa nini watu wengi hawapendi huo umoja? Kwa sababu watu wengi wamefungwa, adui amefanikiwa kushambulia kwenye hayo maeneo. Kwa maana hiyo hawezi kuruhusu. Na ukimuuliza mtu anaweza akawa na visingizio vingi, lakini kuna mahali yamebanwa, ni lazima aweze kutoka. Kuna mahali yamebanwa, ni lazima aweze kufunguliwa. Kuna mahali yamebanwa, ni lazima aweze Mungu aingilie kati ili aweze kumsaidia, ili aweze kurudi nyumbani, kwa sababu nyumbani kwenye ardhi uliozaliwa, nazungumza na watu wengine, labda nazungumza kwenye level ya kimkoa kwa mikoa, kabila kwa makabila, lakini nazungumza pia kwa level ya kitaifa. Uko Marekani, uko Ulaya, uko wapi, uko wapi, ni lazima uelewe ya kuwa kuna baraka ambazo zimekonektiwa na ardhi yako ya nyumbani ya Tanzania. Kwa shetani akikufanya kuona kawaida, akikuwekea vikwazo, akikuwekea zuio, alafu wakati mwingine tukafikiri ya kwamba siku utakayokufa ndio utakuja kuzikwa, manake umebanwa kwenye maeneo ninayozungumza, kama ambaye alikuwa amebanwa Yusufu. Mungu atusaidie kuweza kuelewa. Nahitaji sana tupate maarifa, nahitaji nifundishe kidogo, lakini naona muda umeenda. Roho Mtakatifu amenibana sana kwenye hili eneo.
Kwa hiyo ni lazima uelewe baraka za mzaliwa wa kwanza zinaunganika na kwao. Ndio maana watu wengi wakikufunga, ndio maana watu wengi wakikufunga kwenu, hauwezi kwenda mahali popote ukafunguliwa. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Okay, unaweza ukafunguka mahali fulani, lakini kuna maeneo wanajua, wanaweza wakawa wamesema haya maeneo asitoke. Tutaangalia hapo mbele, lakini leo naomba tu nivumilie, leo nitachukua muda mrefu kidogo. Naomba tu ili tuweze kumaliza hiki kipengele, tumalize hiki kipengele, tumalize hiki kipengele. Kesho Mungu atujalie tutakuja kuendelea mbele zaidi, tutakuja kuendelea mbele zaidi. Lakini nilichokuwa nachojaribu kuweza kuona hapa ni nini? Nilichokuwa nachojaribu kuweza kuona hapa ni kitu cha muhimu sana. Ndio maana kuna watu wengi kila mkiomba mko kijijini, kila mkiomba mko kijijini, kila mkiomba uko kwenye kijumba fulani cha nyasi. Hizi ndoto zimeandamana na wewe, lakini wakati mwingine Mungu anakukumbusha. Si wakati mwingine unawezekana kweli umefungwa pale, lakini wakati mwingine sio kwamba unarudi nyuma. Unawezekana unarudi nyuma kwa sababu hakuna muunganiko wa kibaraka na wewe na eneo ulilozaliwa. So wakati mwingine mtu anaweza tu akasema tu hayo ni umerudishwa nyuma. Okay, tumekemea na kuvunja roho ya kurudishwa nyuma mara ngapi? Na ni kitu ambacho unatakiwa kukiombea kwanza kabla hujachukua hatua. Nimewahi kuona mtu ambaye Mungu amemfungua kwa namna hii, alafu akaenda kienyeji, alafu ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza ambaye Mungu amempa neema ya kuokoka kabla ya watu wengine, na Mungu akawa amepata neema sasa ya kujua ya kuwa natakiwa niende nyumbani. Na alikuwa ameenda, alikuwa anajua, shetani alikuwa anajua kabisa ya kwamba atakapokanyaga ardhi ya kwao kuna baraka zitaachiliwa juu yake zaidi na ndugu zake watafunguliwa. Angalia shetani alichokiwahi. Ndio maana wakati mwingine kama hujafanya hivyo au unaenda nyumbani kwenu, una safari ya nyumbani kwenu, omba vizuri. Omba vizuri. Usiombe tu kwa sababu unaomba Mungu tulinde, amen. Yaani kama unamtumia Mungu SMS fupi. Ni maombi. Mungu, tunaenda nyumbani, tunaomba uwepo wako uwepo pamoja na sisi. Tunaomba tunapokanyaga kwenye ardhi ya nyumbani, baraka zako zitembee na sisi. Baraka ulizozikusudia kwenye ile ardhi ziachiliwe tokea mwanzo, tunaomba zikae pamoja na sisi. Kuna kitu kitaachiliwa hapo, na naomba kuna watu watakaofanya kitu cha namna hii, wataona baraka kubwa zitakazoachiliwa juu yao. Watu wengi hawajajua familia moja iliyokuwa imepanga kwenda, wameenda kijijini kwao, wapata ajali, wamekufa. Saa ingine tunaweza tukasingizia ilikuwa ni mwendo kasi. Saa ingine tunaweza tukasingizia, lakini kama marehemu wangekuwa wanatoaga ushuhuda, kuna kitu wangetueleza tofauti na kile ambacho kinachoonekana. Sina maana ya kwamba tusichukue umakini tunapokuwa barabarani, lakini ninakwamba nataka nikuonyeshe kitu hapa. Ni vita, ni kitu ambacho unatakiwa kukifanya kwa mchakato. Usifanye maamuzi haraka haraka kuondoka. Ni kitu unatakiwa kusimama nacho. Wakati mwingine kujua kuna madhabahu, mtolee Mungu, mtengee Mungu madhabahu nyingine, connect na lile eneo la nyumbani. Mtolee Mungu sadaka, mwambie Mungu sadaka ishughulike na kila madhabahu iliyoko kule nyumbani, inyamaze. Kama Baali walitoa sadaka na Eliya akatoa sadaka, na Mungu wa Eliya akajulikana, na Mungu wa kwako atajulikana. Sema Bwana Yesu, sema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa maana yake ni kwamba eneo la tano na la mwisho, kulazimishwa kuitumikia miungu mingine. Kulazimishwa kuitumikia miungu mingine au kuifaidisha miungu na sio kumfaidisha Mungu. Kuna wazaliwa wa kwanza ni wazuri sana, kuzimu inaona kunufaika nao sana, lakini si Mungu. Na kama Mungu hanufaiki nao, manake kuna kitu ambacho Mungu alikukusudia ndani ya hiyo familia kinaweza kisiwepo.
Mungu amezungumza na sisi. Kuna vitu vingi sana nilitaka kuzungumza kwa habari ya Ibrahim, lakini natamani kesho tutakuja kupiga iko kipengele. Lakini natamani tuingie kwenye maombi, na ni maombi ya vita, ni maombi ya vita, ni maombi ya vita. Natamani tupite kwenye yale maeneo. Naomba unanisikiliza kwa makini sana. Nitaomba kwa dakika ili nisichukue muda wako mrefu, lakini kwa sababu maarifa haya ni muhimu na wewe utakuwa unarudia na kuomba na kuomba na kuomba kama sehemu ya vita. Natamani tutumie kama dakika 20 tu hivi ambazo zitakazotusaidia, dakika 20. Karabashandarabakorobosaka ripa koroboseke terika ndarabasaka. Ninaomba urudie maneno haya ya kwanza. Sema, e nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau vyote vilivyoko ndani yangu. E nafsi yangu mtumaini Bwana. E nafsi yangu mwamini Bwana, maana leo hii nitauona wokovu wake. Sema, e Bwana Yesu, najiweka wakfu, najiweka wakfu kwako kwa upya katika saa hii na katika maombi haya. Ninakuomba saa hii kwa neno lako. Imeandikwa ya kwamba wewe Mungu watufundisha vidole vyetu kupigana na mikono yetu vita. Ninakuomba kuanzia sasa, naiweka wakfu mikono yangu hii, mikono yangu hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaweka wakfu vidole vyangu hivi kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Najiweka wakfu kwa jambo lolote lile linalonizuia maombi haya yazuilike siku ya leo. Hayatazuilika, kwa maana damu ya Yesu imeshughulika nayo, imeshughulika nayo. Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninaomba unisaidie vita hii ya kung'oa kila pando, kila pando, kila pando la adui, kila pando la adui. Walikuja wakati nilipokuwa nimelala, wakati nilipokuwa nimejisahau, wakati nilipokuwa sioni. Mungu mtakatifu, wakapanda magugu, wakapanda magonjwa, wakapanda uharibifu, wakapanda chuki, wakapanda chuki, wakapanda chuki, wakapanda tabia, wakapanda tabia, wakapanda malungano, malumbano. Kwa jina lako takatifu Yesu, nisaidie, nisaidie leo hii kuyang'oa, kuyang'oa hayo mapando na makusudio ya shambulizi la adui, kupageuza nyumbani kwetu kuwa mahali pa kuzikia. E Mungu mtakatifu, nisaidie sasa, nisaidie sasa, nisaidie sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, tunaingia kazini, tunaingia kazini. Ng'oa, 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 ng'oa. Kila pando la adui linang'olewa sasa, linang'olewa sasa. Ni yale niliyoyataja kwenye ule mtiririko na yale ambayo sikuyataja. Wewe unajua mapando yaliyopandwa ndani ya familia yenu, ndani ya familia yenu. Ng'oa, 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 ng'oa. Mikono yako iko wakfu mbele za Bwana, vidole vyako viko wakfu mbele za Bwana, viko wakfu mbele za Bwana. Piga, piga, piga hayo madhabahu, piga, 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 piga hiyo mikono yao, piga, piga, piga huyo adui na watendakazi wake na wachawi wake na waganga wake wanaopitisha pando, wanalopitisha pando katika mzaliwa wa kwanza, ndani ya mzaliwa wa kwanza aliyeshikiliwa. Wamepanda chuki, wamepanda chuki, wamepanda chuki, wamepanda chuki, pando la chuki, pando la chuki linalovunja mahusiano katikati ya ndugu, tunaling'oa, tunaling'oa, tunaling'oa. Ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu. Yanang'oka ndio, yanang'oka ndio, yanang'oka ndio, yanang'oka ndio. Ng'oa, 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 ng'oa hilo pando la chuki, Hilo pando la chuki, shambulizi lake aliloachilia juu yenu, aliloachiliwa juu yenu, akatengeneza tukio litakaloleta chuki, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunang'oa ndio, tunang'oa ndio, tunang'oa ndio. Pando la chuki ling'olewe, pando la chuki ling'olewe. Limeandikwa ya kwamba kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa, litang'olewa. Nami nang'oa, nami nang'oa, nami nang'oa. Ng'oa, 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 ng'oa dada, ng'oa, ng'oa, ng'oa dada, ng'oa, ng'oa baba, ng'oa, ng'oa mama, ng'oa, ng'oa, ng'oa kaka, ng'oa hilo pando, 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 ng'oa hilo pando. Rapa korobosaka rikakakakakanda rabasika, ng'oa hilo pando, ng'oa hilo pando kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Na ng'oa hilo pando, na ng'oa hilo pando, na ng'oa hilo pando, na ng'oa hilo pando. Rapa karia basanda, ropo koria bakatia, rakatere mondoro bosika, rapa kakakakakanda rabasaka. Na ng'oa hilo pando, na achilia na moto, na achilia na moto hilo pando la chuki, hilo pando la chuki, hilo pando la chuki kati ya mzazi na watoto, hilo pando la chuki kati ya watoto na watoto, hilo pando la chuki kati ya ndugu kwa ndugu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Pando, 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 tunaling'oa, tunaling'oa, tunaling'oa kwa jina la Yesu, tunaling'oa kwa jina la Yesu, tunaling'oa. Fanya kwa zoezi, fanya kwa zoezi, yani maombi ya vita, sio maombi ya kukaa kitandani unless otherwise unaumwa. Rapo korobosaka, shulika, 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 shulika. Pando la chuki, ng'oa, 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 lililopandwa katikati ya ndoa yenu, lililopandwa katikati ya ndoa yenu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Pando, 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 pando la chuki, tunaling'oa, tunaling'oa sasa, tunaling'oa sasa, tunaling'oa sasa, tunaling'oa sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Shambulia, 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 shambulia kila pando la chuki. Shambulia kwa jina la Yesu, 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 shambulia, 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 shambulia. Rapa katika yama shetelikaramando ropo kuria bakataya mando korobosika ramanda reketerianda rabakuria ropo koria basaka. Shambulia, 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 shambulia hilo pando, hilo pando, hilo pando, hilo pando, hilo pando ling'olewe, hilo pando ling'olewe. Naona mapando yanaong'olewa. Ng'oa, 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 ng'oa. Limepandwa kwa mtoto. Ng'oa, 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 ng'oa. Limepandwa kwa watoto. Ng'oa, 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 ng'oa. Kwa mzaliwa wako wa kwanza. Ng'oa, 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 ng'oa. Hilo pando ling'olewe. Hilo pando ling'olewe, hilo pando ling'olewe. Wamekusudia kuvuruga imani yenu, wamekusudia kuvuruga maisha yenu, kuvuruga mahusiano yenu, mawasiliano yenu, upendo wenu umevurugika. Kuanzia sasa tunang'oa, tunang'oa hilo pando la chuki, hilo pando la chuki, hilo pando la chuki, hilo pando la chuki linang'olewa, aloa, linang'olewa, linang'olewa. Pambana, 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 bado dakika 10, pambana nazo hizi, tunatoka hizi, tunatoka hizi, tunatoka, bado tuko kipengele cha kwanza. Ng'ang'ana, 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 hilo pando ling'oe kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa Damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ndiyo nguvu ya Bwana inapita, nguvu ya Bwana inapita, nguvu ya Bwana inapita, nguvu ya Bwana inapita, nguvu ya Bwana inapita. Rapa korobosaka Kanda rabakuria basaka rakateriando robokuria ropokoria kataramando jetelikaramando korobosaka jeterianda rabakuria bakota jatarabakorobosaka seketenderianda rabakuria zakataramando korobosaka. Ilo pando linangolewa, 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 linangolewa tena, linangolewa tena. Naona pando linalongolewa, naona pando linalongolewa, naona pando linalongolewa. Tunang'oa, tunang'oa pando la chuki. Shetani alishambulia hapo, shetani alishambulia hapo ili msielewane. Shetani alishambulia hapo ili msielewane ndugu kwa ndugu. Tunang'oa hilo pando walilolipandikiza wachawi kwenye ardhi ya nyumbani kwenu, mahali mlipozaliwa, walilolipandikiza ya kwamba hamtakutana pale, ya kwamba hamtapatana pale, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sadaka zilizotolewa tunapindua, na pando la sadaka zilizotolewa tunazipindua. Pambana, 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 pambana. Rapokorobosaka Kandarabakuria basika rakatorobosaka rakakakakakakaka jetelia mandorobosia rakateria mandokorobosaka. Jamani, naona nguvu za Bwana, naona uweza wa Bwana, naona, naona, naona jamani, naona nguvu za Mungu aliye juu zikiwa zinaachiliwa. Naona, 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 oh, naona falme zinapasuka, sio ndiye rakatia rapakosaka, falme za giza zilizoshikilia familia, zilizoshikilia, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mzaliwa wa kwanza anakombolewa sasa, na hayo malango tunayamiliki, na hayo malango tunayamiliki. Hakuna pando litakalopandwa tena la chuki juu yetu, la chuki kwenye hii familia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Aropo shetelika ramando ropo koria basata rabakuria rakateria mando korobosaka ripo korobosiki rianda rabakuria rapa koria bakatira bandorobosaka rakatorobosikirianda rabasika riko kokokorobosaka. Wameweka zuio, wameweka zuio, pando la zuio la kusaidia ndugu zake, wamezuia ili asifanikiwe, ili asisaidie ndugu zake. Miungu iliyomshikilia kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia damu ya Yesu juu ya mzaliwa wa kwanza, juu ya zoezi la masaidiano, la masaidiano. Oh, wamezuia usiweze kusaidia watu wa kwenu, usiweze kusaidia watu wa nyumbani kwenu. Kuanzia sasa tunavunja hilo pando la shetani kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ndiyo nguvu za Mungu aliye juu zinaachiliwa, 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 zinaachiliwa. Naona nguvu za Bwana zinazoachiliwa, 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 zinazoachiliwa. Umekuwa na mkono mzito kwa ajili ya kufanya matengenezo, kwa ajili ya kufanya ya kutengeneza na ndugu zako, kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zako, kwa ajili ya kuwasaidia watu wa kwenu. Oh, damu ya Yesu Kristo inaachilia na kuondoa hilo zuio, na kuondoa hilo zuio. Tunang'oa hilo pando la zuio, hilo pando la zuio la kuwa msaada kwa ndugu zako, la kuwa msaada kwa ndugu zako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Unamwombea mzaliwa wa kwanza kwenu, Mungu aliyemuinua, lakini amekuwa na moyo mzito.
Kwa ajili ya kuwashika mikono. Oh, ombea uchumi wake. Wakati mwingine shetani anapiga uchumi wake ili asiwasaidie, ili wasiwashike. Saa nyingine anawekewa moyo mzito ili asiweze kuwasaidia. Oh, ng'oa hilo pando, ng'oa hilo pando kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Shambulia ni ngome ya adui, shambulia ngome iliyowekwa ndani ya moyo wake, ishambulie na ibomoke. Ngome iliyowekwa ndani ya mikono yake yenye kutafuta, ibomoke, ibomoke. Hiyo ngome ya kuweka zuio la kusaidia watu wa nyumbani kwake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kile alichokibeba kiwe hatima ya wengi kwenye hiyo familia, watu wengi wapate kupona, watu wengi wapate kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Utumishi aliyoubeba, oh, rakaterebosaka rapakorobosaka, uwe msaada, uwe msaada. Rikaramandorobokuria rapakorobosaka rapakorobosikirianda reketenderianda rabakuria rapakorobosanda rabakuria rapakorobosaka rabakora rikakakakakana rabasika jederianda rabakuria ropokoria basaka jenderianda ramando korobosa ripa pa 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 ripa pa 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 pa. Mungu msaidie, Mungu msaidie. Tunamiliki hili lango la uzao wa kwanza, mzaliwa wa kwanza ambaye ni mfanyabiashara, mzaliwa wa kwanza ambaye ni mtumishi wa Bwana, ambaye ni kiongozi, mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza Riko Kokorobosaka ambaye ni mhandisi, Rapo Korobosaka ambaye ni daktari, Riko Kokorobosaka Rapa Koriabasika Andorobosaka, mzaliwa wa kwanza ambaye ni mwalimu, Rapo Korobosaka Rapa Karianda Rabasia ambaye ni mhasibu, Rakatorobosia Rakatirabasika Ropo Korobosaka, huyu ni manager, huyu ni general manager, Rapa Katirabasika, huyu ni mkurugenzi, Rakatiria Mandorobosaka. Mungu tunaomba upenyo, tunamiliki hayo malango, tunamiliki hilo lango Mungu katika ulimwengu wa roho, halitakuwa msaada mahali pengine nje ya kwetu. Rika rabasika, mwambie Bwana, mwambie Bwana, unayo maombi ya vita ya kupambania lango la kwenu lililokamatwa, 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 lililokamatwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo. Yes, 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 yes. Hiyo nguvu, hiyo nguvu ya Mungu aliye hai, hiyo nguvu ya Mungu aliye hai, hiyo nguvu ya Mungu aliye hai ipite, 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 ipite. Inarejesha, inarejesha. Ninaona nguvu za Mungu jamani, ninaona uweza wa Mungu jamani, ninaona baraka za Mungu jamani, naziona, naziona mimi, naziona, naziona mimi. Rika kakakarabosaka, kang'ana, ng'ang'ana hapo. Ng'ang'ana, ng'ang'ana hapo, ng'ang'ana, ng'ang'ana hapo kwa jina la Yesu. Kila pando la uasherati, kila pando la uzinzi lililoachiliwa, kila pando la kusingiziwa kwa habari za uzinzi na uasherati ili kukamata moyo wake, tunaling'oa sasa. Ng'oa, ng'oa hilo pando, ng'oa, ng'oa hilo pando, ng'oa, ng'oa hilo pando, ng'oa, ng'oa hilo pando, ng'oa hilo pando, ng'oa hilo pando, hilo pando linalotafuta kuwa kama na kiu rakateremankorobosia. Ng'oa hilo pando kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ili waweze kumkamata kwenye soul ties, ili waweze kumungamanisha na miungu mingine raporobosaka, ili waweze kuondoa moyo wa ibada ndani yake. Ropo kore ya basika rika kakakarabasaka ropo kore ya mandorobosaka. Nguvu za Mungu zinamkomboa hapo, nguvu za Mungu zinamkomboa hapo, unakombolewa hapo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kombolewa, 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 kombolewa. Vunja hayo maneno, futa hayo maneno, futa hayo maneno, futa hayo maneno yanayotaka kukusudia kuharibu hatima, yanayotaka kukusudia kuharibu huduma. Futa hayo maneno, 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 futa hayo maneno kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo halitasimama neno la uovu linaloelekezwa kwa mzaliwa wa kwanza, neno la uovu linaloelekezwa kwa mzaliwa wa kwanza lililotamkwa kwa bahati mbaya au lililotamkwa kwa pasipo bahati mbaya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunaling'oa hilo neno, tunaling'oa hilo neno, tunaling'oa hilo neno na tunalifuta, na tunalifuta na kuliseta kuzimu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ora katerebosaka ropo koria basaka, ng'oa, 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 ng'oa kila pando linalogeuza nyumbani kwenu kuwe mahali pa kusikia. Ng'oa kwa jina la Yesu pando hilo linalogeuza nyumbani kwenu pasiwe ni mahali pa maendeleo, pasiwe ni mahali pa maendeleo, pawe ni mahali pa kusikia. Kwa damu ya Yesu tunang'oa, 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 tunang'oa. Oh, roho ya ushindani, hata unapoanzisha vitu vya maendeleo vinavyokuzuia vya hapo nyumbani ulipozaliwa, tunaondoa, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu na kung'oa hilo pando, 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 na kung'oa hilo pando kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pando linang'olewa, kila pando linang'olewa leo hii, linang'olewa leo hii, kila pando linang'olewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Hilo pando linalogeuza nyumbani pasiwe ni mahali pa maendeleo, pasiwe ni mahali pa kustawi, pasiwe ni mahali pa sherehe, pasiwe ni mahali pa furaha, pawe ni mahali ambapo ni pa huzuni, ni mahali panapowakutanisha watu kwa huzuni, ni mahali panapowakutanisha watu kwa misiba. Hapatakuwa mahali pa kuzikia tu, patakuwa ni mahali pa kukutanika, patakuwa ni mahali pa kufurahia, patakuwa ni mahali pa baraka, zile baraka zinazotenganishwa na mzaliwa wa kwanza, pa maana ya adui kupapandia mpando na pageuza pawe ni mahali pa ukimbizi, pawe ni mahali pa ukimbizi panapopafanya watu wengine wapakimbie nyumbani kwao, wasiende nyumbani kwao, pa asili ya kwao, pa asili ya kwao. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, na ijulikane hivi leo, na ijulikane hivi leo ya kwamba wewe ni Bwana unayetawala, wewe ni Mungu uliye hai, unaishi, wewe ni Mungu uliye hai. Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe, peke yako ni Bwana. Upageuze nyumbani kwetu pawe mahali pa furaha, pawe mahali pa furaha. Ile pando la kupageuza kuwa mahali pa maziko halitakuwepo tena kwa jina la Yesu. Nyumbani hapatageuzwa kuwa pando la mauti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. O rakateribosaka, o ng'oa kwa jina la Yesu, o ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa hilo pando la kupageuza nyumbani kuwa mahali pa maziko, ng'oa kwa jina la Yesu. Zisimamishe baraka, zisimamishe baraka. Tunang'oa na kumiliki hilo lango pia. Kumbuka, kwa jina la Yesu, simamisha baraka, baraka za mahali pako pakuzaliwa, mahali pako pakuzaliwa. Hizo baraka, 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 kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo, ninakuomba kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo uliye hai, ninakuomba e Bwana, kumiliki lango la mahali tulipozaliwa, lango la mikoa tuliyozaliwa, lango la nchi hii ya Tanzania tuliyozaliwa na nchi tulizozaliwa. Inawezekana ni nchi mbalimbali za hapa Afrika. Mungu mtakatifu, nchi za asili ya kwetu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaziinua zile baraka. Tutakapokanyaga Kwenye zile ardhi tunaanza kujiconnect nazo kwanza kuanzia saa hii. Tunaomba e Bwana, kukiwepo kuna zuio lolote lile, shambulizi la mauti linaloweza kuzuia, linalosimamia lile neno la kwamba ni mahali pa kuzikia, linalowatafuta watu kwenye ajali, tunazuia mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo, linalowafanya watu wafilisike wasiweze kwenda, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, linalowafanya watu wawe na mioyo mizito, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana kwa sababu unashughulika, Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, sitatumikia miungu mingine. Mzaliwa wa kwanza hatatumikia miungu mingine, hata kuwa faida kwa miungu mingine. Kila pando linalolazimisha ili yeye aweze kutumikia miungu mingine halitasimama, halitakuwa, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaling'oa kwa jina la Yesu na tunapanda pando la ibada. Sema napanda pando la ibada. Sema napanda pando la ibada. Ninampangia mbegu ya ibada ndani yake, mbegu ya ibada ndani yake. Kila magugu yoyote ya adui yameng'oka sasa, na tunayateketeza yote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana, na ibariki sadaka yako na akukumbuke daima. Amen. Mtoto wa Mungu, haya ni maombi. Halo, haya maarifa usiyapuzie. Haya ni maombi muhimu sana kwako. Nikuombe, nikuombe, nikuombe. Sikiliza na kusikiliza, usibaki tu unapotezea. Sikiliza na kusikiliza, hautabaki kuwa kama ulivyokuwa. Nikuombe ili eneo la mwisho tutakuja kushughulika nalo kesho. Tumeliombea kidogo na tumeshughulika nalo kidogo, ila kesho tunaendeleza na kitu ambacho nilikuwa natakiwa kufundisha leo. Kwa maana hiyo, kesho saa 8 kamili usiku tunakutana tena mpaka kieleweke, mpaka kieleweke. Basi Mungu wa mbingu na nchi akutunze. Usione kwamba utabaki kuwa kama ulivyokuwa. Na kukumbusha yale maneno matano. Wewe ni mgeni, usisikilize maombi siku moja moja. Weka utaratibu wako, sikiliza na kusikiliza, hautabaki kuwa kama ulivyokuwa. Nikuombe, ng'ang'ana iwezekanavyo, ng'ang'ana iwezekanavyo. Yale maneno matano, amin, ni 7 yameongezeka sasa hivi. Amin, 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 amini, amin, amin. Mungu akukamilishie hayo yote uliyoyaomba. Nikuombe mtoto wa Mungu, usiache kulike ibada hii. Kwa kadri unavyoendelea kulike naendelea kuwafikia wengi, lakini pia usiache kushare na watu wengi. Hizi ni baraka kubwa. Lakini pia nikuombe ya kwamba uendelee kusubscribe kama wewe ni mgeni, usiache kusubscribe, lakini pia weka utulivu wako. Hebu tembea na sisi pasipokuwa na mazoea. Ukiwa na mazoea hautaona. Kwa ondoa mazoea, hata kama unaijua huduma toka mwaka jana. Ondoa mazoea. Ondoa mazoea. Unatamani Mungu ayaguse maisha yako. Usizoee ibada, wala usizoee sauti, wala usizoee chochote. Tafuta Mungu, ataonekana kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Sina la ziada katika siku ya leo. Zaidi sana ninaomba tuagane na ile salamu yetu ya Galatia 6:17. Tangu sasa mtu na asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Mungu wa mbingu na nchi akutunze, akutetee, akupiganie, akuinue viwango na viwango zaidi. Hongera kwa maombi. Mimi nilikuwa nami Mwalimu Renald Mlawi. Shalom, shalom, shalom.